Ni jioni nyingine tena, mtazamaji wa Sauti Zetu, tunakutana hapa kwenye wakati ambapo tunajadili masuala ya malezi, usawa wa kijinsia, bila kusahau ushiriki wa mwanaume kwenye ajenda ya ukombozi wa mwanamke. Nayekuletea kipindi hiki ninaitwa Hilda Ngaja, karibu sana. Leo tunakwenda kuangalia siku 16 za kupinga ukatili. Hizi ni siku ambazo zimetengwa maalum kwa ajili ya kupaza sauti na kupinga vitendo vya ukatili, na kwa kawaida zinaanza tarehe 25 mwezi wa 11 mpaka tarehe 10 mwezi wa 12. Labda nikuulize swali mtazamaji wangu, umeshawahi kuzisikia siku 16 za kupinga ukatili? Lakini je, jamii yetu inayo haja ya kupinga vitendo vya ukatili? Vitendo vya ukatili ni vipi ambavyo unavifahamu? Namba yetu inapita kwenye runinga yako, tuma ujumbe wako au tuma meseji fupi WhatsApp kwa video fupi ili tuweze kupata maoni yako. Lakini kabla hatujaanza mjadala wetu hapa studio, tukasikilize sauti za mtaani. Wao wanazifahamu vipi hizi siku 16 za kupinga ukatili?
Mimi kwa upande wangu naelewa kama ni kufanyiwa kitu ambacho sio matakwa ya mtu kwa namna yoyote. Hii inabezi sana kwa upande wa watoto wa kike. Na hii mara nyingi inatokana na tamaduni zetu. Tamaduni zetu ndo zinatuletea ukatili wa kijinsia. Nisibezi sana kwa watoto wa kike, hata baadhi ya kabila wanaume pia unakuta mtu ameng'olewa jino, unakuta mtu ametobolewa sikio saizi kubwa kuliko kawaida. Hivi vyote naviweka kwenye ukatili wa kijinsia. Lakini hii inahitajika elimu kubwa sana kwa jamii na kwa kabila tofauti tofauti. Na huu ukatili wa kijinsia uko sana vijijini, uko sana sehemu ambazo kidogo elimu imekuwa ni changamoto kufika. Kwa hiyo ili kuweza kutoa msaada mkubwa kuweza kusaidia jamii ni kufikisha elimu kwamba kuna vitu ni sahihi na kuna vitu sio sahihi. Hii itatusaidia kupunguza ama kuondosha kabisa ukatili wa kijinsia.
Kweli tupendezewe na ukatili hasa ubakaji wa watoto wadogo. Naomba serikali iangalie kwa urefu zaidi na kwa kina zaidi kuhusu ubakaji wa watoto wadogo. Wanaacha mafunzo, wanaacha masomo na vile vile wanaharibiwa maisha yao. Na hili tatizo limekuwa ni kubwa na linaendelea mpaka sasa hivi. Kingine tunazungumzia ukatili wa unyanyasaji wa watoto kuhusu labda mama wa kambo. Unakuta watoto wadogo wananyanyasika sana, mtoto mdogo anamwagiwa hata maji ya moto au anapigwa kikatili, aidha anakatakatwa hata anaviswa, anachomwa. Kwa hiyo na hilo pia tuliangalie kwa sisi wazazi tulioko mtaani.
Haya ndiyo maoni, hizo ndio sauti za wenzetu walioko mtaani. Na hapa studio siko mwenyewe, niko na dada Anna Kulaya, niseme ni guru kwenye masuala ya kupinga ukatili. Karibu sana kwenye Sauti Zetu dada Anna.
Asante sana ndugu yangu Hilda.
Asante sana, na ningependa ujitambulishe mwenyewe. Unajua wakubwa hawatambulishwi. Tunajitambulishe mwenyewe, ni nani, unafanya kazi shirika gani, mnafanya nini WILDAF, ili basi watazamaji wetu waweze kukufahamu na wajue kwa nini uko hapa.
Asante. Mimi naitwa Anna Kulaya, ni mkurugenzi lakini mara nyingi tunasema mratibu wa kitaifa wa shirika linaitwa WILDAF, na hiyo ni kifupi, lakini kwa kirefu ni Women in Law and Development in Africa, ambayo ni taasisi ipo nchi 26 Afrika.
Ndio.
Kwa Kiswahili tunaitwa Shirika la Wanawake katika Sheria na Maendeleo Barani Afrika. Na WILDAF tunatumia sheria kama nyenzo kuu ya kumkomboa mwanamke katika masuala yote, yawe ya kisiasa, yawe ya kiuchumi, yawe ya kiutamaduni, yawe ya kidijitali. Sasa hivi kiteknolojia, tunaamini kabisa kwamba sheria zikiwa nzuri, sheria zikiwa rafiki kwenye masuala ya jinsia, basi ukombozi wa wanawake utapatikana.
Unapatikana.
Kwa hiyo hiyo ndo kwa kifupi kuhusiana na WILDAF. Lakini kama WILDAF sasa tuna mambo mengi tunayafanya, na ningependa bado kidogo watu wajue kwamba WILDAF imeanzishwa kwa sababu ni taasisi ambayo kidogo iko siku nyingi, kama nilivyosema iko katika nchi 26 Afrika.
26.
Kwa hiyo WILDAF ilianzishwa kwenye miaka ya mwanzo ya 90 wakati wanawake wakijiandaa kwenda mkutano mkubwa wa Beijing.
Wa Beijing, okay.
Kwa hiyo kwa kipindi kile wanawake wengi ambao walikuwa wanasheria katika nchi tofauti tofauti za Afrika waliona kuna haja ya kukaa pamoja kama ambavyo nyinyi mna Sauti Zetu, na kuwa na sauti ya pamoja ya wanawake wanasheria wa Afrika kujadili changamoto gani za kisheria ambazo zimekuwa zikiwakabili wanawake wa Afrika. Kwa hiyo wanawake hawa ambao ni wanasheria waliona kuna haja ya kukutana, kujadiliana ni mambo gani hasa ambayo ya kisheria na changamoto ambazo wanawake wanazipata barani Afrika, ili waondoke na sauti ya pamoja kama wanawake wa Afrika, kupeleka pia sauti zao katika mkutano mkuu ule wa Beijing. Na ndipo hapo wazo likaja kwamba kwa nini tusiwe na mtandao wa taasisi ya kuangalia na kusaidia wanawake, sisi ambao tumesoma, sisi ambao wanasheria, lakini tunajua tuna wanawake wenzetu wengi hawakupata hizi fursa, wengine hata za kwenda shule au za kusoma. Kwa hiyo kwa nini tusianzishe mtandao kuweza kusaidia wanawake barani Afrika? Ndipo hapo WILDAF ilianzishwa kwenye mwaka 90 nchi ya Zimbabwe, Harare, lakini ikasambaa sasa katika hizo nchi nyingi mbalimbali katika bara la Afrika.
Na nchi nyingine.
Na sisi kama WILDAF tuna kazi nyingi. Tazungumzia sasa kwa WILDAF kwa upande wa Tanzania hapa tulisajiliwa mwaka 1997. Walianza kazi 1996, lakini usajili rasmi ulikuwa mwaka 1997.
97.
Lakini kuanzia 96 ambapo WILDAF ilianza kufanya kazi rasmi kabla ya usajili, ajenda yake kubwa ilikuja nayo ni masuala ya ukatili wa kijinsia, na ilikuja pia na hiyo ajenda pia ya kampeni hiyo ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kama sehemu pia ya kuangalia kwamba ukatili unaofanyika mwingi ndio unaosababisha pia ukiukwaji kwenye haki za binadamu, hasa haki za wanawake. Kwa hiyo mwaka 97 WILDAF ikaweza kusajiliwa katika sheria ya makampuni wakati huo na kufanya kazi kama shirika lisilo la kiserikali na lisilo na faida. Lakini kikubwa kuangazia ni kwa jinsi gani inaweza kusaidia wanawake kupata haki zao, lakini kutoa elimu kwa wanawake kuhusiana na haki mbalimbali, sheria na jinsi gani pia ya kuweza kutumia sheria katika kujilinda, lakini zaidi pia kufanya uchechemuzi wa sheria zile ambazo tunaamini kandamizi, sheria ambazo za kibaguzi. Kuna sheria nyingi, tunafahamu sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ni ya kibaguzi, na mara nyingi watu wamekuwa wakiangalia vifungu viwili tu vya umri wa mtoto, lakini ile sheria kwanza ina ubaguzi kote kwa wanawake na wanaume.
Ya kibaguzi sana, na kwa wanaume.
Wanaume wanatakiwa waijue zaidi ile sheria ni kwa jinsi gani hata kwao inaweza ikawa ina athari. Lakini pia sheria ya mirathi ya mwaka 1963 na yenyewe pia ina yenyewe ndio mbaya zaidi, ni kandamizi na imepitwa na wakati. Watu wanasema sheria zipitwi na wakati, lakini zipo sheria ambazo tunaamini zinapitwa na wakati, kwa sababu ile sheria ndo kabisa inabagua wanawake, inabagua wajane, inabagua hata watoto, inawagawa watoto katika madaraja.
Zilizopitwa na wakati.
Fikiria watoto wako mwenyewe uliowazaa, unaanza kuwabagua, mtoto huyu ana daraja kubwa, mtoto huyu ana daraja kubwa.
Ana daraja.
Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo pia ni sheria ambayo ni ilikuwa kibaguzi, na sheria nyingine nyingi. Lakini kwa sababu leo tumekuja kwa ajili ya kampeni ya siku 16, tunasema kampeni ya siku 16 za wanaharakati dhidi ya ukatili wa kijinsia.
Siku 16.
Kwa Kiingereza wanasema 16 days of activism.
Of activism.
Activism maana yake ni wanaharakati. Kwa hiyo activism against gender based violence.
Wanaharakati. Kwa nini chanzo cha hizi siku 16 ni nini?
Okay, safi. Chanzo ni ukatili ambao wanawake wamekuwa wakifanyiwa. Chanzo ni ubaguzi wanawake ambao wamekuwa wakifanyiwa. Chanzo ni kutokufuata, kutokutii, kukiuka haki za binadamu. Tunapozungumzia haki za binadamu, wanawake ni sehemu ya binadamu. Sasa pamoja na kwamba tulikuwa tuna haki za binadamu ambazo zilipitishwa na Umoja wa Mataifa mwaka 1948, bado wanawake wameendelea kupata ukatili, bado wanawake wameendelea kubaguliwa, bado wanawake wameendelea kunyonywa na kufanya vitendo vingi ambavyo si tunasema vinatweza utu wao, yani ile dignity.
Ukatili.
Sasa kwenye miaka ya 1960 kuna wanawake kwenye nchi ya Dominican Republic, wao walikuwa ni wanaharakati, tena wanaharakati haswa na hasa kwenye mambo ya siasa. Wale wanawake waliuawa kwa sababu tu ni wanawake. Na kama tunavyofahamu, watu wengi huwa wanaona kuna vitu ambavyo watu huwa hawakubali kwa nini wanawake wafanye.
Kwa hiyo waliuawa. Na baadaye sasa katika sauti za wanawake duniani wakawa wanasema kwamba hivi vitendo vitaendelea mpaka lini? Kwa hiyo mwaka 1991 kituo cha mambo ya wanawake na uongozi inaitwa Center for Women Global Leadership ambacho kiko Marekani, wakaanzisha ile vuguvugu kwa kuchukua wanawake wengi kutoka nchi tofauti tofauti mwaka 91. Kwa hiyo wakaanzisha tuwe na vuguvugu la kutoa sauti yetu kama pamoja kwamba jamani, kuna ukatili mkubwa wanaofanyiwa wanawake.
Wanawake.
Na huu ukatili kwa sababu wale walikufa tarehe 25 Novemba, kwa hiyo ikawekwa hiyo tarehe 25 Novemba na itaishia tarehe 10 Disemba, ili kuunganisha kwamba ukatili wa kijinsia au ukatili dhidi ya wanawake ni ukiukwaji wa haki za binadamu,
Tarehe 10 wa haki za binadamu, kwa sababu tarehe 10 ni siku ya haki za binadamu.
ni siku ya haki za binadamu. Kwa hiyo ukihesabu hizo siku kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 10 ndio unapata ni siku 16.
Na sita
Kwa hiyo kampeni inaanza tarehe 25 Novemba, ambayo Umoja wa Mataifa ulitamka rasmi kwamba hii siku ni siku ya kimataifa ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake.
ya wanawake. Kauli mbiu ya mwaka huu inasemaje?
Kwa hiyo kauli mbiu ya mwaka huu inasema wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia. Na kauli mbiu hii tumeitohoa kutoka kwa wenzetu huko wa kimataifa, Unite Campaign ambao ni UN, na tumeibeba tukaileta hivyo kwa sababu kila mwaka tunachukua wenzetu wanatupa kauli mbiu. Tunapofanya hii kampeni tunafanya pia na mashirika ya kimataifa na mashirika ambayo ya Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo tunapokuwa tuna kauli mbiu huwa tunaiangalia, je, kwa hapa Tanzania hii kauli mbiu sisi kwenye muktadha wetu tunaona inakidhi? Kama tunaona ikidhi, tunasema hapana, sisi tutengeneze kauli mbiu ambayo tunafikiri kwetu tukiangalia mazingira yetu.
Inakidhi mazingira yetu.
Lakini tulivyokuwa Mkuki, nitaelezea kidogo kuhusu Mkuki, lakini tuna mtandao mkubwa sana wa kupambana na ukatili wa kijinsia unaitwa Mkuki.
Mkuki.
Sasa kwa nini tumeona huko na sisi? Kwa sababu tumeona.
Tutarudi hapo, tutarudi. Kwa nini wekeza kupinga vitendo vya ukatili? Tunawekeza nini na ni nani anatakiwa kuwekeza? Mtazamaji wa Sauti Zetu, hivi ndivyo ambavyo tunaichambua hizi siku 16 za wanaharakati wa kupinga vitendo vya ukatili. Umeshawahi kuvisikia? Uliwahi kuifahamu historia hii? Basi hivi ndivyo ambavyo tunaijadili. Usiondoke, bado niko na wewe, tupate mapumziko kidogo.
Ambapo mwalimu Arusha alikatwa mkono na mume wake, ni mimi hapa.
Usipowajibika ipasavyo. Lakini kama unawajibika ipasavyo, hakuna mtu anaweza kaleta mfumo dume.
Kwenye familia nyingi hawatengi bajeti ya taulo za kike kwa sababu hawajui umuhimu wa taulo za kike.
Kwa hiyo kuachana haijalishi kama mwanamke wewe ndo utakayedai talaka au mwanaume ndo atakayetoa mwenye maamuzi ya kutoa talaka.
Unaweza kutuma meseji fupi au video fupi kwenye namba ambayo inapita kwenye runinga yako ukituambia unazifahamu vipi hizi siku 16 za kupinga ukatili. Bado niko na dada Anna Kulaya, mkurugenzi wa WILDAF, ambapo tunaendelea kuzijadili hizi siku 16, na tulipoishia dada Anna ilikuwa ni pale kwenye kauli mbiu. Kauli mbiu inasema wekeza kuzuia ukatili. Kwa nini ni wekeza kuzuia na sio wekeza kupambana, wekeza kupinga, wekeza? Kwa nini kauli mbiu hii?
Asante, niwekeza kuzuia ukatili wa kijinsia. Unajua kuna ukatili alafu na ukatili wa kijinsia.
Na ukatili wa makusudi kabisa kwa sababu ya jinsia.
Ya jinsia. Na kauli mbiu hii tumeiweka makusudi kabisa kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tunapinga tunapinga. Ila kupinga mara nyingi kitendo kinakuwa kimeshafanyika. Kwa hiyo sasa tumeona kwamba hii ni kazi ngumu zaidi. Wakati vyombo vya mamlaka, taasisi ambazo zinafanya masuala ya ukatili wa kijinsia zitaendelea kushughulika na makesi haya, tuna haja ya kuhakikisha kwamba tuna jamii ambayo haina ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunataka zaidi kuzuia. Ndio maana tukaona kwamba ili hivi vitendo viweze kuisha, lazima tuwekeze katika kuzuia ukatili wa kijinsia usitokee. Kwa hiyo ndio kikubwa ndio hicho. Na hii kauli mbiu inamgusa kila mtu.
Kila mtu.
Tunapoangalia ukatili wa kijinsia, tunaangalia kuna kitu kinaitwa ecological model. Sijui kwa Kiswahili nitaita nini, lakini tunaangalia katika ngazi tofauti. Ukatili wa kijinsia unaanza katika ngazi ya mtu binafsi, unakuja kwenye ngazi ya mahusiano, unakuja kwenye ngazi ya familia, unakuja kwenye ngazi tunasema ya jamii, mpaka ngazi ya taifa. Kwa hiyo utaona hizi ngazi ziko mbalimbali tofauti.
Mbalimbali.
Sasa tukianza kwenye ngazi ya mtu binafsi, kwa sababu wewe binafsi kwanza usikubali vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Watu wengi wanakuwa wanafanyia vitendo, anajua kabisa anachofanyiwa sio halali, sio sawa, lakini bado anakivumilia.
Sio sawa, anakivumilia.
Lakini sio tu kwa mtu, tunaongea hata kwa mtu wa pembeni. Unaona kuna mtoto anafanyiwa ukatili, lakini mtu anakaa kimya au anasemea pembeni. No, una uwezo wa kusaidia vile vitendo visiendelee. Kwa hiyo kwa mtu binafsi, lakini pia tunaenda kwenye upande wa mahusiano. Kwenye mahusiano hasa takwimu zimetoka tu juzi hapa tumeziona, idara ya takwimu ya kwetu ya taifa imetoa ukatili bado mkubwa, na ukatili wa wenza bado ni mkubwa, na sababu bado zile zile, ulevi wa kupita kiasi na wivu wa mapenzi.
Juzi, ndio. Ni mkubwa.
Hivi unakuja na wivu na mtu mpaka unamuua kwa mfano, unamfanyia ukatili, umemkata mkono, unamkata shavu, kwa nini?
Unamfanyia ukatili, unamuua.
Kwa hiyo lazima tufike katika hiyo ngazi ya kwamba kama watu wenye mahusiano wawe na mawasiliano ambayo yako bora, vile vitu ambavyo vinatofautiana waangalie ni kwa jinsi gani wanaweza wakaepuka vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kama mtu anafahamu kwamba akinywa pombe zinampelekea kulewa, sasa hiyo si hasara kwanza, hasara kwake, hasara kwa familia yake.
Yeah.
Kwa nini tusiangalie ni jinsi gani sasa hizi pombe mtu ukaziepuka au ukapunguza ili zisikuletee kufanya vitendo vya madhara.
Madhara hayo.
Lakini hata ukienda kwenye level ya familia, kwenye familia napo tunataka wawekeze watoto wetu wa kike, tuhakikishe watoto wanasoma, tuhakikishe watoto wa kiume wanasoma, lakini tuweke mazingira bora pale nyumbani pia. Kuna vitendo ambavyo vinafanyika vya ukatili, watoto wanaona, na watoto wakiona tunategemea nini? Wanaweza kaja kawa na wenyewe pia wakatili. Kwa hiyo tunataka pia katika ngazi hata ya familia kuwekeza, kama ni kwenye elimu kwa ajili ya watoto, kuwekeza kwa ajili ya kulinda watoto wetu, kuwekeza kwa ajili ya familia, kuwe kuna upendo, kuwe kuna amani, na ndio maendeleo ambavyo jinsi yataweza kupatikana. Hivyo hivyo napana katika ngazi ya jamii. Jamii zinaona vitendo vya ukatili, jamii zinafahamu familia ambazo zina ukatili, lakini jamii zimekuwa bado mara nyingi zinaona kwamba hii ni serikali itashughulikia, polisi, mambo ya kifamilia, sheria zipo.
Au ni mambo ya kifamilia, si hayatuhusu.
Lakini kumbe na yenyewe ina wajibu wa kuona kwamba sisi tunataka mtaa wetu huu, hatutaki ukatili wa kijinsia. Kuna sehemu wameshaanza, kuna watu ambao wana nyumba za kupanga, kwenye mkataba wake anaweka kabisa kwamba endapo nikasikia kwenye nyumba yangu hii ukapigana, ukafanya vitendo vya ukatili wa kijinsia, hii nyumba utahama. Tunatamani basi tufike huko. Hata hawa watu ambao wenye nyumba zao, landlords, sisi tunahitaji nini kwa Kiswahili, wenye nyumba, weka kwenye mkataba, kataza aina yote ya ukatili.
Ndio wenye nyumba hao.
Umewekeza hapo. Umeona? Kwa sababu kuwekeza sio kwamba lazima wote tukaweke hela, lakini tunawekeza maadili, tunawekeza vitendo ambavyo tunajua hivi kweli vitazuia ukatili wa kijinsia. Una mkataba wako mzuri ambao unasema kabisa kwamba sitaki kuona aina yote ya ukatili wa kijinsia inafanyika kwenye eneo langu. Mtu anaishi kwenye ile nyumba anajua kabisa hapa nikifanya vitendo vya ukatili wa kijinsia sina pa kulala, nitafukuzwa.
Nitafukuzwa.
Umeona? Kwa hiyo tunaenda katika level hizo. Jamii pia ina hata kuwa na visheria vidogo vidogo vya mtaani.
Hutakiwi kumpiga mke wako, hutakiwi kumpiga mume wako, mtoto wako asilale nje.
Bylaws, utakiwa kupiga watoto. Sisi mimi nakumbuka kati tukiwa wadogo miaka ile ya zamani tulikuwa tunasaidiwa, tulikuwa tunatembea jamani, tena bora sasa hivi Dar es Salaam kila mahali pamejengwa, lakini tulikuwa tunatembea kwenda shule za primary kwa miguu na tunapita kwenye vichochoro, lakini tulikuwa tunapata vijana wazuri wanatulinda.
Kwa miguu.
Akiona huyu anapita mwenyewe hapa, ngoja wewe, ngoja, hebu fulani msindikize, mpitishe huko. Ndio huko kuwekeza kwenyewe kwamba tunaangalia, je, tunawalindaje watoto wetu katika jamii tunazoishi, lakini pia tunalindaje hata watu ambao tunakaa nao kwenye familia zetu. Jamii lazima pia ianze kuona kwamba tunahitaji kuwa na jamii ambayo ina amani, jamii yenye furaha, kwa sababu ndipo hapo uzalishaji utakuwa mkubwa zaidi. Lakini tunaenda pia hata kwenye taasisi, kuwa na sera na miongozo ya kuzuia ukatili wa kijinsia. Kwa mfano, kwenye vyama vya siasa kuna ukatili mwingi sana ambao unafanyiwa, na huu unaitwa ukatili dhidi ya wanawake katika siasa na ukatili dhidi ya wanawake hasa kipindi cha uchaguzi.
Siasa.
Kwa hiyo tunatamani tuone vyama vya siasa hasa kwa kuelekea uchaguzi unaokuja vitunge sera, vitunge kanuni ndogo ndogo za kuzuia ukatili dhidi ya wanawake ambao unafanyika hata ndani ya siasa, kwenye chaguzi zile za ndani ya siasa, lakini pia kulinda wanawake ambao wapo katika vyama vyao. Wanawake wanapata ukatili na saa nyingine hatuoni kama vyama vimekuwa vikitoa kanuni au miongozo ya kulinda, na ili kusudi itoe hamasa kwa watu wengine ambao sio wanasiasa, wanawake ambao wanatamani kwenda kwenye siasa waweze kuingia.
Visijirudie. Ni kweli.
Wanawake ambao wako nje ya siasa wakiona ukatili unaofanyika ule mkubwa wanaogopa.
Lakini ndivyo hivyo hivyo tunataka pia hata kwa taasisi za serikali, vyombo vya umma, tunataka hivyo hivyo kwamba na wenyewe wawekeze kuhakikisha kuwa tuna sera nzuri, tuna sheria nzuri, zote hizi tuwe na taifa ambalo tunasema halina ukatili wa kijinsia.
Ukatili itachukua
Itachukua muda na watu wanaiona kama ni ndoto, lakini inawezekana kama kila mtu akifanya wajibu wake.
mpaka sasa hivi akifanya wajibu wake. Mpaka sasa hivi kuna mashirika mengi, wanaharakati na nini, tuko wapi? Tuna dalili zinasemaje? Tunaelekea wapi?
Kwa mujibu wa ripoti iliyotoka, tuna kidogo afadhali. Kwa mfano, ukeketaji umeshuka kwa 8%. Kwa hiyo tunaenda.
Tunaenda
Tunaenda kwa sababu ina maana kuna jamii, kuna familia ambazo zimejua kabisa kwamba ukeketaji sio tija na pengine tunarudisha nyuma watoto.
Ndio.
Lakini tu watu hawajui pia. Watoto wameanza kuelewa. Kuna watoto wengi ambao wanakimbia ukeketaji wenyewe. Anaona kabisa mimi hichi kitendo sitaki kufanyiwa. Kwa hiyo umeshuka kwa 8%. Na vitendo vya ukatili wa kijinsia na vyenyewe pia bado sijazifanyia uchambuzi, lakini tunaamini kabisa kwamba zimeshuka.
Vina
Ukiangalia kwenye ripoti ya 2015 16 na sasa hivi ina tofauti, lakini bado sijashika ni kwa kiasi gani zile percentage.
kuna utofauti.
Lakini tunasogea, ingawa ni kwa mwendo wa konokono, lakini tunasogea.
Tunasogea,
Na ndio maana tunataka mwaka huu tuje na mabadiliko makubwa, tuwekeze.
tuwekeze kweli kweli.
Tukiwekeza, kila mtu akiwekeza, tutashuka. Yaani tukija kuangalia baada ya miaka 5 ijayo au hata 3, tutajikuta kwamba Tanzania iko tofauti. Na Tanzania ijue tu ni katika nchi 4 ambazo zilikuwa za Pathfinder zinaitwa, zilikuwa za nchi za mfano kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia, kwa maana ya kwamba mpango mkakati wa kutokomeza aina zote za ukatili dhidi ya wanawake na watoto ulitengenezwa Tanzania, ulitengenezwa na nchi nyingine, Sweden, Tanzania, sikumbuki hizo mbili zipi, 4 ambazo zilipata fursa ya kutengenezewa mpango mkakati.
Mpango mkakati.
Kwa hiyo tuna kazi na tuna wajibu sisi kama taifa kubadilika kwenye hivi vitendo. Haimaanishi kwamba nchi nyingine hazifanyi, ukatili upo kwa sababu ni tatizo la kidunia, lakini inamaanisha sisi kwa kuwa na mipango mikakati ambayo serikali yetu iliweza kupitisha, kwa kuwa na madawati ya kijinsia, kwa kuwa na vitu vingi, tuna uwezo kabisa wa kusema tunapunguza hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia unagharimu kila mtu.
Ndio.
Fikiria familia ambayo ina ukatili wa kijinsia, hakuna amani.
Hakuna amani
Ndio tunasema ni matatizo ya akili.
ya akili, malezi yanaharibika.
Kwa hiyo watoto tayari hawana amani, malezi yanaharibika, familia inaharibika, lakini pia gharama kubwa sana, gharama kwa sababu watu wakishaanza kuwa na ukatili wa kijinsia wataenda polisi, ni gharama ya serikali pale, wataenda hospitali, ni gharama ya serikali pale, wataenda mahakamani, ni gharama za serikali.
Ni gharama. Ni gharama ya serikali,
Hawa watu hawatafanya kazi.
ni gharama, hawalipi kodi.
Walikuwa wanapaswa waende kufanya kazi zao kama ni biashara au ni kazi za kwenda ofisini. Kwa hiyo kuna kodi inapotea. Kwa hiyo kuna hela nyingi sana zinazopotea. Kwa hiyo tunasema ukatili wa kijinsia unagharimu kila mtu.
Kuelekea siku 16 sasa, wito wako, ujumbe wako ni nini? Unataka kumwambia nini mwananchi Mtanzania ambaye ana nafasi ya kuwekeza na kuzuia ukatili? Wito wako.
Asante. Mimi kwanza ni naomba kukaribisha Watanzania wote tuweze kuadhimisha na kushughulikia hii kampeni kubwa, maana ni kampeni ya kimataifa, ni kampeni ambayo ipo dunia nzima. Na tunaposema wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia, natamani kwa kipindi tunachoenda cha kampeni, kila watu fanya kitu. Kwanza tunavaaga rangi ya orange.
Orange.
Rangi ya orange maana yake ni nini? Ni rangi ya amani, rangi ya upendo. Kwa hiyo tuvaeni rangi kwanza ya orange. Nyumbani hebu tujaribu kuwekeza, tuwe na majadiliano, tuwe na mazungumzo ya kuangalia ni kwa jinsi gani tunatengeneza familia ambayo haina ukatili wa kijinsia. Kaka zetu, mimi naongea sana na wanaume, naongea na vijana wetu, tunasema muwe bystander, yani muwe walinzi wakubwa wa watoto wetu, wa dada zetu. Usikubali kuona binti anafanyiwa udhalilishaji na ukatili na wewe ukasha. Hebu kataza. Ukiona mtu mwenzio anafanya hivyo mwambie hapana, hii sio sahihi.
Sio sawa.
Dini zetu zote zinakataza. Dini zote zile za Kikristo, zote za Kiislamu zinakataza. Tunakubalije kuona vitendo vya ukatili vya kijinsia vinavyodhalilisha na sisi tunaviangalia? Hebu kwa mfano, kama mwanamume champion, kama mwanamume balozi wa kukataa vitendo vya ukatili wa kijinsia, wa kufundisha wenzio, wa kukemea wenzio, na unapoona vinataka kutokea wa kuepusha. Kuna vipindi, kuna program ambazo kama WILDAF tunazo, kwa mfano huko Kilimanjaro, Rombo, vijana wanasindikiza kabisa hata mabinti, na wameambiana kabisa hatutaki kuona binti anafanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Anafanyiwa ukatili.
Tukiweza kufanya hivyo, vijana wa bodaboda wako wengi na hawa ni walinzi wazuri sana wakiwa wanaelewa.
Tuta waziri walo.
Tutafute maarifa, tutafute taarifa, Tujifunze kuhusiana masuala ya ukatili wa kijinsia.
Tujifunze.
Saa nyingine ulikuwa unafanya ufahamu, pale utakaofahamu hivi ni vitendo vya ukatili wa kijinsia, aidha wa kimwili, wa kisaikolojia, wa kiuchumi, acha.
Acha. Acha.
Hebu kuwa sehemu ya kuleta amani, kuleta upendo.
Hakuna upendo. Hakuna hashtag labda kama wanaweza kuweka au
Tuna hashtag, naomba mtazitoa kwenye runinga, lakini kuna hashtag ya zuia ukatili wa kijinsia, kuna hashtag ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, kuna hashtag ya 16 days of activism, kwa sababu hii hashtag ya 16 days of activism inaenda mpaka huko nje kabisa.
tutakuelekea. Of activism. Mpaka huko. Asante sana Dada Anna, asante sana kwa muda wako.
Asante.
Naamini tumetoa elimu nzuri, mtazamaji wa Sauti Zetu, kuna kitu umejifunza. Kama ulikuwa unafanya ukatili bila kujua, ni wakati wako kuacha, kwa sababu tumeona hata gharama yake ni kubwa, sio kwenye ngazi ya familia, bali mpaka ngazi ya taifa. Unapomfanyia mtu ukatili, unatumia kodi zetu, unaiongezea serikali gharama, wakati zingeongeza barabara, zingeongeza madawa na vitu vya namna hiyo. Basi nikushukuru sana na nimshukuru sana mgeni wetu Dada Anna, mkurugenzi wa WILDAF, kwa kuwa nasi na kutupa elimu hii nzuri kuelekea siku 16 za kupinga ukatili. Asante timu ya RUFFO kwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunapaza sauti na kutoa kipindi ambacho kinakuja kuelimisha jamii yetu. Wadau wote walioshirikiana nasi tunawashukuru pia sana, kwani elimu hii inahitajika sana kwenye jamii zetu. Mpaka wiki ijayo, ninaitwa Hilda Ngaja.